Karibu katika YouTube channel hii ambayo natumia muda huu kukufikishia mambo muhimu kwa ajili ya kujenga na kuimarisha afya yako. Ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, subscribe sasa kisha gusa alama ya kengele, yani turn notification, ili uweze kupata taarifa na ndondoo pindi zinapokuwa tayari. Kwa muda huu nautumia kukupatia faida na matumizi ya tunda la ukwaju. Tunda la ukwaju ni tunda lenye faida nyingi sana kwa afya ya mwanadamu. Tunda hili huweza kutumika kutengeneza juisi ambayo matumizi yake yana faida kubwa sana katika afya ya mwili wa mwanadamu. Ukwaju ni tunda maarufu sana ambalo hupatikana katika maeneo yenye uoto wa kitropiki. Katika baadhi ya maeneo hutumiwa kama kiungo cha mboga. Ukwaju una ladha ya uchachu ukiwa bado mchanga, lakini kadri unavyozidi kukomaa unakuwa na ladha ya utamu. Ingawa ukwaju unakuwa na utamu kadri unavyokuwa na kukomaa, kiujumla tunda la ukwaju lina ladha ya uchachu. Ukwaju umetunukiwa viambata muhimu na madini ambayo ni muhimu sana katika mustakabali wa afya zetu. Ukwaju na viambata kama vile calcium, vitamin C, copper, phosphorus, madini ya chuma, magnesium na pyridoxine. Wataalamu wa afya wanasema kila gramu 100 za ukwaju kuna asilimia 36 za thiamine, asilimia 35 za iron, asilimia 23 za magnesium na asilimia 16 za phosphorus. Mbali na hivyo, tunda la ukwaju lina kiwango kikubwa cha tartaric acid na citric acid. Namna sahihi ya kutumia ukwaju: tengeneza juisi nzuri ya ukwaju, tumia kama kiungo katika chakula. Unaweza kutafuna majani yake yenye ladha ya chumvi chumvi au kuyakausha majani ya ukwaju kivulini na kuweka katika uji au supu au juisi ya matunda. Zifuatazo ni faida zitokanazo na matumizi sahihi ya ukwaju. Moja, ukwaju ni chanzo kizuri cha viwasumu mwilini ambavyo huzuia saratani ama kansa kwa mtumiaji. Namba 2, ukwaju ni chanzo kizuri cha vitamini B na C. Namba 3, ukwaju hushusha joto la mwili na kuondosha homa, hasa homa ya malaria na homa ya matumbo. Namba 4, ukwaju hulinda mwili dhidi ya mafua na kero za mafua kohoni. Namba 5, ukwaju husaidia mmeyusho na mmeng'enyo wa chakula na kuondosha kuvimbiwa. Namba 6, ukwaju husaidia kutibu matatizo ya nyongo, yani bile disorders. Namba 7, ukwaju husaidia kurahisisha choo. Namba 8, ukwaju husaidia kupunguza wingi wa lehemu, yani cholesterol, na hivyo kuimarisha moyo. Namba 9, ukwaju husaidia ngozi kuwa nyororo, vile vile husaidia ngozi iliyopona baada ya kuungua au yenye vidonda. Namba 10, ukwaju husaidia kusafisha damu. Namba 11, ukwaju husaidia kuua minyoo tumboni hasa kwa watoto wadogo. Na unashauriwa, unatakiwa ujaribu kuweka ukwaju katika kila mlo wako kwa kila siku, kwa sababu ukwaju una faida nyingi kiafya ambazo hakika zitakufanya uwe na afya njema na kuimarisha afya yako kiujumla. Namba 12, ukwaju husaidia kuongeza uwezo wa macho kuona, yani improving eyesight. Tumia ukwaju kwa kula au kutumia kama juisi, huondoa matatizo ya macho na kufanya uwe na macho yenye afya. Namba 13, ukwaju husaidia kwa wale wenye kisukari kwa sababu ukwaju una viambata muhimu kama polyphenols na flavonoids ambavyo ni madhubuti katika kurekebisha sukari mwilini na kupunguza vitambi. Namba 14, ukwaju husaidia kwenye shinikizo la damu. Unashauriwa kunywa juisi ya ukwaju mara kwa mara kwa sababu ukwaju hupunguza kiwango kikubwa cha lehemu mwilini, yani cholesterol. Namba 15, ukwaju huondoa tatizo la nywele kukatika na kuzipa mng'aro halisi. Cha kufanya, chemsha ukwaju, kisha tumia maji yake, changanya na vijiko viwili vya bizari. Osha nywele zako, kisha ziache nusu saa na uzioshe kwa maji ya vuguvugu. Namba 16, juisi ya ukwaju huboresha mfumo wa mmeng'enyo na kuondoa gesi, vile vile hupunguza uzito. Ni hayo niliyokuandalia juu ya faida za ukwaju. Kama tupo pamoja, acha komenti yako, vile vile like, na unaweza kusambaza au kushare kwa rafiki zako ili sote pamoja tuboreshe afya zetu. Kama hujasubscribe bado, subscribe sasa na usisahau kuturn notification kwa kugusa alama ya kengele. Asante.